Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa.
Niambie.
Benchika Benchika.
Kimtindo kwa mbali nao Benchika.
Kwa mbali. Benchika Miraji, nataka tuanzie Botswana ambako kule kwa makilikili kwanza mitaa ilianza kupendeza mapema bwana, kulikuwa kuna vibe ya mashabiki wa Jwaneng Galaxy.
Ndio.
Nikasema kina Miraji watatoka, lakini mwisho wa siku suluhu ya 0-0. Nataka tuanze kuizungumzia suluhu yenu, vikosi vilivyotoka, mabadiliko ya kikosi, namna ya uchezaji na mwisho wa siku matokeo yalisababishwa na kitu gani?
Ndio. Kwa upande wa kikosi sikutarajia kama kitabadilika sana kwa sababu Benchika ndio kakabidhiwa timu, ndio mchezo wake wa kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kupangua kikosi kwa asilimia 90.
Ndio.
Lazima anapangua kikosi mdogo mdogo, anaangalia na mahitaji yake.
Taratibu taratibu. Ndio.
Kwa hiyo nilitarajia kikosi kitabadilika kidogo sana. Ehe, na nimeona katika first 11 nimemwona ONANA. Ehe, lakini kwangu mimi sikushangaa kwa sababu namheshimu Benchika, namwamini Benchika na naiamini taaluma yake Benchika.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa eh? Na ukimwona mpaka ONANA kaanza bwana Chagamba, kuna kitu kafanya kwenye uwanja wa mazoezi.
Hiyo kakiwa.
Sijui unanielewa eh?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo Chagamba tutarajie mengi sana kwa Benchika. Nimeyapokea vizuri sana kwa matokeo ya jana. Vizuri sana, timu imepambana. Mistake midogo midogo, tuna mistake ilikopo katika upande wa umaliziaji. Hata Benchika mwenyewe jana kasema katika zoni ya mwisho kuna spidi fulani ambayo tulipunguza. Ehe, kwa hiyo hatukucheza vizuri sana. Ni kweli ukimwangalia Baleke alikosa kidogo utulivu, lakini sio mbaya. Ni mchezaji ambaye anatakiwa ajitathmini tu. Ana wastani michezo minne. Hatua za awali michezo miwili na Power Dynamo hakuscore. Tumekwenda na ASEC Mimosas hakuscore na jana mchezo wa nne. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa ajitathmini. Manake kama striker Benchika akampa nafasi.
Akiwa kama striker. Ndio.
Sasa sitarajie kama zile nafasi kila siku Benchika atampa afu anamdondosha. ONANA hakucheza vibaya sana, hakucheza vizuri sana. Umeona ni wastani fulani, ila naye anatakiwa vile vile ajitathmini. Nyuma nimefurahi sana katika beki zangu zimepambana sana. Kibu Dennis kiwango kikubwa sana. Yaani kikubwa alichofurahi vile, unajua Chagamba, mimi hapa vile vile Chagamba ni mtu ambaye naamini sana. Kocha anaposimama muda wote anaongea. Mimi kwangu naamini kabisa anaongeza mkubwa sana.
Anaongeza morali.
Nimependa sana kitu alichokifanya Benchika. Sina na mashaka na Benchika.
Hauna mashaka.
Ehe, yani mimi sasa hivi ni mtu ambaye nalitamani dirisha dogo kuliko kubwa.
Dirisha dogo.
Kuliko kubwa.
Ukimaanisha alete spana spana zake.
Alete spana spana zake, ingawa hazitokuwa nyingi, hata kama kileta tatu sio mbaya. Naiona timu yangu inaenda vizuri. Na nikiangalia kwenye kundi letu bado kundi gumu sana. Kundi gumu, kundi gumu, kundi gumu. Kundi halitabiriki kundi letu. Unajua halitabiriki Chagamba?
Halitabiriki.
Halitabiriki kabisa kwa sababu ujifikirie Chagamba. Ligi group stage imeanza, mchezo wa kwanza kaongoza Jwaneng Galaxy. Sijui unaona?
Ndio.
Haya. Tumekwenda mzunguko wa pili, ASEC Mimosas sasa hivi anaongoza.
Kaongoza.
Wastani wamepishana, yani ama unaweza kusema sijui wamepishana herufi sijui nini, kwa sababu wote wana pointi 4.
Ndio.
Sijui unanielewa ehe. Kwa hiyo sasa mchezo raundi ya tatu unaofuata unaweza kukuta anaongoza mtu mwingine pale juu. Kwa hiyo kundi letu ni bado ni gumu sana, ila kwa Benchika mimi sitoshangaa nikipata matokeo yoyote. Umeona Mwenyezi Mungu anasema kuanza upya. Umeona hiyo sio sababu. Yaani sio kosa, ila kosa kujijutia kwa nini naanza upya.
Kosa ni kujutia kwa nini unaanza upya.
Lakini kuanza upya sio kosa. Kosa kujijutia kwa nini unaanza upya. Kwa sababu kuanza upya ni kujifunza kwa pale ulipofeli. Sasa kama sehemu kwa kujifunza, kwa nini unajijutia? Ukijijutia maana yake unachukua dhambi. Sijui unanielewa. Kwa mimi matokeo ya jana nimeyapokea. Sijui unanielewa, na hata kwa matokeo yoyote yatatokea mbele nitapokea. Sijui unanielewa. Ile nitapokuja kupata dhambi kusikia Benchika hajapewa mahitaji yake, pale ndo nitapata dhambi na nitajuta kwa nini kila siku naanza upya.
Mahitaji yake.
Kwa sababu gani naanza upya? Sijifunzi.
Ndio.
Umeona, lakini kama naanza upya upya najifunza, wala mimi Chagamba siwezi kujijutia. Kwa sababu najua kabisa mpira ni mchezo ambao kila siku ni upo.
Miraji.
Ingawa sawa sometimes unakuwa unapoteza malengo, lakini ndio unajenga. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa Benchika mimi yani, kwa sababu kimtindo anaita Benchika. Yaani nitakuja kujutia. Sijui unanielewa pale kama sijapewa mahitaji yangu. Lakini kama nitapewa mahitaji yangu, wala mimi siwezi kujutia kuanza upya, kwa sababu naona kabisa Benchika anaenda kuitengeneza Simba ambayo itakuja kuwa hatari sana.
Kama atakuja kupoa mahitaji yake. Chagamba, Benchikha kakaa na timu siku mbili. Timu umeiona jana morali yake ugenini. Na asikwambie mtu Chagamba. Sijui unanielewa, ugenini ugenini tu.
Ugenini ugenini.
Sijui unanielewa. Jana katika michezo yote ya Champions League raundi ya pili, timu mbili tu ndio zilopata matokeo ugenini. Is
katika timu zote zilizocheza jana.
Jana katika timu zote zilizocheza jana raundi ya pili ya Champions League, ni timu mbili ndio zimepata matokeo ugenini.
Ugenini.
Simba, Al Ahly. Basi walobaki wote ugenini wamepasuka.
Walobaki wote.
Wote wamepasuka.
Wydad,
Pyramid kapasuka, Wydad kapasuka, Mamelodi kapasuka, sijui unanielewa eh.
Yaani kama ulikuwa uko ugenini, Kama wewe sio Simba, sio Al Ahly.
Unaona, eh. Nakwambiaje? Jana katika mzunguko wa raundi ya pili, yaani timu zote.
Tena Pyramid kapasuka huku watu wana red card.
Ukiacha Pyramid, rudi sasa nyuma experience ya Tunisia.
Akakichezea.
Sijui unanielewa? Ila kuna timu moja, sio zote. Nani wale nani Atletico da Luanda wamepata matokeo. Wamepata matokeo.
Umesema kwa jana.
Atletico da Luanda wamecheza jana.
Wamecheza jana.
Jana.
Ndio.
Wamecheza jana. Wameshinda. Wameshinda goli mbili.
Goli mbili.
Kwa hiyo maana yake wastani timu tatu zimepata matokeo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana anafanya Benchikha.
Kwa kifupi watu wanatakiwa waheshimu timu inapokuwa nyumbani.
Sana sana sana. Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wanajiuliza kwa nini Jwaneng Galaxy alipata matokeo wapi?
Kwa Wydad.
Mohamed wa tano. Sijui unanielewa. Sasa hapo ndo utakiwa uelewe sasa mchezo wa mpira. Kwa nini Simba kaenda kupata suluhu pale? Sijui unanielewa, ndani ya Francistown pale Botswana. Sijui unanielewa, hapo ndo unatakiwa uheshimu mchezo wa mpira. Kwa hiyo maana yake unaona kabisa kama Simba alijipanga. Umeona? Na Jwaneng Galaxy naye alijipanga. Ndio maana akapata matokeo Mohamed wa tano. Na Simba alijipanga, ndio maana akapata pointi moja ndani ya Francistown ugenini. Kwa hiyo Chagamba, mpira wote Chagamba unapojipanga na wachezaji wakipambana, kokote unaweza ukapata matokeo.
Wanasema Miraji, kundi lenu wakati linapangwa, watu wakasema kwamba Simba na Wydad watakao kwenda robo finali.
ndio
Hatimaye ni raundi ya pili kama shilingi imegeuzwa sasa kichwa chini miguu juu. Maana yake ni kwamba tunarudi pale pale unaposema kwamba matokeo ya mpira yaheshimiwe, lolote linatokea muda wowote.
Chagamba, matokeo ya mpira yaheshimiwe kwa sababu hiyo ni utabiri kama kamari. Yaani kwa mfano kama mimi vile ninavyoenda kubeti, na beti kitu ambacho nachokiona nachokiamini. Ni kweli watu wengi walitupa karata zao, hata mimi karata yangu nilitupa hivyo hivyo. Simba Na Wydad.
na Wydad.
Lakini naona bado karata yangu ipo pale pale kwa sababu kundi bado lipo bichi. Kuna michezo minne. Sijui unanielewa. Na kama mtu anaweza kupata matokeo ugenini, mtu anaweza kupata matokeo nyumbani, utashangaa vipi sasa katika michezo minne mtu akishinda yote?
Maana yake ni lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza likatokea. Sijui unanielewa. Tusubiri pale kipindi ambacho mtu wa kwanza na mtu wa pili pointi zao haziwezi kufikiwa. Sijui unanielewa, ndio tunaweza tukaongea bwana, mbona hii karata imepotea? Na watu tulitabiri moja mbili. Sijui unanielewa. Tutajua kwa nini karata zilipotea. Ila kwa upande wa Simba umeona, tunajua kwa nini mchezo wa ASEC Mimosas tulipoteza nyumbani. Umeona tulikosa focus toka katika michezo mitatu ya ligi nyuma. Tukaja katika mchezo wa Champions League tukapoteza tena focus kutokana na mabadiliko ya kocha. Lakini unaona kabisa tumeenda ugenini, Benchikha na timu siku mbili, focus imerudi sana juu, watu wanapambana. Sijui unanielewa. Marekebisho ni madogo sana hasa katika upande wa umaliziaji. Benchikha ni kocha mkubwa sana. Anajua anaenda kukaa nao vipi vijana wake, kurekebisha makosa vipi. Sijui unanielewa. Sitoshangaa kuna Simba kapata matokeo Mohamed wa tano.
Hautoshangaa Simba kupata matokeo Mohamed wa tano.
Sitoshangaa Chagamba, sitoshangaa.
Lakini pia bila shaka hautoshangaa mkipoteza.
Ayote siwezi kushangaa, ila kikubwa wachezaji wanapambana. Nimeona jana wanavyopambana. Sasa natarajia Mohamed wa tano wanapambana zaidi ya jana. Kwa hiyo matokeo yote mimi nitayapokea. Na nishakwambia Chagamba, mimi napokea kufungwa, napokea kusuluhu, napokea kushinda. Timu imechezaje?
Bas.
Jana nimeona wachezaji wamepambana. Sijui unanielewa. Naona kabisa njia sasa ya Simba inaenda kuwa salama. Umeona nyasi sasa inaweza, kwa sababu njia inayopitwa sana hata kama ina nyasi utaona tu kipara tu.
Kwamba hapa
Sijui unanielewa. Kwa hiyo naona sasa nyasi zile zinaanza kufanya nini? Kupotea. Kwa hiyo mimi Chagamba sitoshangaa Mohamed wa tano Simba akipata matokeo yote. Lakini najua wachezaji watapambana zaidi ya jana. Kwa sababu Benchikha timu anayo siku mbili tu, shughuli umeiona. Sijui unanielewa? Na mabadiliko ya timu umeyaona. Umeona? Nimependa.
Nimependa na mimi wala siwezi kumuingilia eti kwa nini mtu fulani yupo benchi, kwa nini mtu fulani hajaanza.
Swali ambalo watu wengi walikuwa nalo, kwa nini Triple C alianzia benchi?
Chagamba, Benchika alishakwambia.
Ashasema.
Alishakwambia. Kwake jina lichezi. Sijui unanielewa, kwake kinachocheza pale ni ubora. Sijui unanielewa, maana yake kwenye uwanja wa mazoezi kama umshawishi, basi unaweza ukatokea sababu au usicheze kabisa. Sijui unanielewa, mimi naheshimu sana taaluma Benchika na namkubali Benchika. Na kama hatoingiliwa kwenye maamuzi yake na atapewa mahitaji yake kwa wakati. Chagamba, mimi nakwambiaje, tutakuwa na timu bora sana.
Wakati Simba iko kwenye prime yake msimu huu, yani wakati Simba bado haijaanza kukutana na haya mambo ambayo yamesababisha mpaka ikapishana. Tulikuwa tukiona wachezaji kama Willy Onana wakipigiwa kelele sana na watu.
Ndio.
Tutegemee kuona mabadiliko ya wachezaji binafsi kutoka kwa kocha mpya, au huenda wachezaji wakiendelea na mfumo wao watabaki kuwa wale wale waliokuwa wanalalamikiwa hata kama Simba itarudi kwenye track yake?
Hiyo yote inawezekana. Yote inawezekana. Yote inawezekana. Anaweza mchezaji asikupe kile kitu binafsi lakini akakupa kitu ambacho cha timu. Sijui unanielewa? Na anaweza mchezaji asikupe kitu cha timu akakupa kitu binafsi. Sijui unanielewa? Yaani kiukubwa ni utayari wake upoje. Sijui unanielewa? Na uwanja wa mazoezini, uwanja wa mazoezi anaonesha nini kwa Benchika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama Onana ataendelea kujua wapi alipokosea na kujirekebisha, sitoshangaa kuona kuwaka, kwa sababu sio mgeni kwa wachezaji kama wale kupigwa kelele. Mimi mwenyewe mmoja hapo nishampigia sana kelele Kibu Dennis. Sijui unanielewa? Lakini sasa hivi Kibu namzungumziaje?
Asipokuwepo shughuli.
Si umeona shughuli ya jana, unamwona kabisa. Kwa hiyo ni mabadiliko, ila kuongea kwenye kumkumbusha lazima tutafanya hivyo, kwa sababu yeye yupo kazini na sisi vile vile tupo kazini. Kwa sababu sisi tunapiga kelele, tunakwenda uwanjani, mshahara wetu ni furaha. Sijui unanielewa? Yeye anapambana, sijui unanielewa? Maana yake furaha yake yeye ni matarajio yake na ni malengo yake yeye. Umeona kuifikisha Simba, umeona kwenye malengo yake, na yeye mwenyewe hatujue na malengo gani. Kwa hiyo anavyopambana atafikia kwenye malengo yake, na yeye vile vile anavyopambana zaidi atatufikisha sisi kwenye malengo yetu. Maana yake tutapata furaha mpaka itapitiliza. Sijui unanielewa Chagamba? Kwa hiyo bwana Chagamba asikongopee mtu. Sisi tushapiga sana kelele. Kuna baadhi ya wachezaji na wakafanya mabadiliko makubwa tu. Kwa hiyo kwa mimi kwa Onana bado mimi sijamkatia tamaa kusema da labda pale tumepigwa. Anatakiwa ajitathmini. Unaona? Anapewa nafasi. Sijui unanielewa, alikuwepo Robertinho alianza kumpa nafasi, baadaye akapoteza nafasi. Kaja Benchika mchezo wa kwanza akampa tena nafasi. Sijui unanielewa. Ndio maana nikwambia hakucheza vibaya sana wala kucheza vizuri sana. Kacheza wastani. Sijui unanielewa, tofauti na nyuma kidogo kacheza wastani. Sasa anatakiwa aendelee kupambana. Sijui unanielewa, atupe kile kitu ambacho tulichomtoa Rwanda kuja kumleta hapa. Atupe. Sijui unanielewa, basi mimi siwezi kumkatia tamaa Onana mapema wakati naona kabisa kama ngoma bado ipo mbichi. Sijui unanielewa. Kuna vitu vingi sana mchezaji anaweza asikupe kile kitu ambacho unachokihitaji wewe. Umeona, sometimes labda mazingira, sijui unanielewa, sometimes labda mifumo. Kwa hiyo mi bado sana Chagamba kwa Onana, ila atapokosea nitamchana.
Kitu ambacho mimi nimekisoma kutoka kwa Miraji ni kwamba ameridhika kabisa na performance ya timu yake na matokeo ambayo timu yake imepata ugenini, huku akikwambia kwamba marekebisho aliyoyaona ama maboresho aliyoyaona ni makubwa ukilinganisha na mechi ambazo walicheza huko nyuma, lakini vile vile viwango vya wachezaji vimebadilika ukizingatia kwamba hao hao wachezaji hata kabla timu haijawa vizuri sana, amini hata kabla timu haijawa hivi ambavyo ilivyo sasa hivi, walikuwa na viwango vinavyofanana kama hivi. Kwa hiyo Miraji ameridhika na kiwango cha timu yake. Bila shaka Miraji, unatamani sana kusikia Mohamed watano mmemchubua Wydad.
Inawezekana, ila mchezo utakuwa mgumu sana. Kwa sababu Wydad hapo najua anataka kuleta matumaini ni mchezo huo wa Simba, kwa sababu kashapoteza michezo miwili. Bora sisi tuna pointi 2, manake tuna suluhu. Umeona, ukiangalia wastani wa goli tumeruhusu goli moja tu. Umeona, sio kawaida ya Simba. Katika hii Simba ambayo wastani michezo mitatu minne ungekuta hapo tusharuhusu goli 3 mpaka 4. Sijui unanielewa. Mfano mdogo, si umeona pawa na mechi na Power Dynamo. Umeona mechi mbili tumeruhusu goli 3.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Mbili tu.
Mbili tu tumeruhusu goli 3. Sijui unanielewa, lakini angalia mechi mbili tumeruhusu goli moja. Unaona kabisa watu wanavyopambana na tunatengeneza chance nyingi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Kwa mida ya 5 mechi itakuwa ngumu sana, na hasa kwenye upande wetu sisi. Mechi itakuwa ngumu mno.
Yule anataka afufukie kwenu.
Mechi itakuwa ngumu mno kwenye upande wetu sisi. Najua ugumu utaanza nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Wanajua kabisa huo ndio mchezo wa pili wanaocheza nyumbani, mchezo wa kwanza washaupoteza. Maana yake ukiukosa mchezo huo huko kwingine unapokwenda kwao hatakuwa salama. Nakumbuka kabisa mashindano yalioisha Wydad katoka hatua gani?
Kumbukumbu pia.
Bora kacheza fainali. Sijui unanielewa. Kwa hiyo matarajio yake yeye aidha toke nusu hawa au funge tena fainali. Group stage, na akija kuangalia na watu waliokaa pale kwenye group lake na imani kitu ambacho kinamuumiza sana kichwa. Sijui unanielewa, akiangalia ASEC Mimosas, umeona ni watu ambao wanajitafuta Chagamba, wala tusiongopeane, ila wametumia tu uwanja nyumbani vizuri, lakini sio ASEC Mimosas kama ya Pacome au ASEC Mimosas ya Stephane Aziz Ki. Sio kweli Chagamba, bado wanajitafuta tu. Sijui unanielewa. Na hata mchezo tuliocheza na sisi wanaangalia mchezo kama ule wameupoteza, wakaangalia mchezo na Jwaneng Galaxy wameupoteza, sijui unanielewa. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu sana nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, ila tukijipanga vizuri Chagamba sisi tunapata matokeo.